Naitwa Adamu Saidi.
Adamu Saidi.
Ndio.
Adamu Saidi, wewe ni mzaliwa wa Mtwara.
Ndio. Inanisumbua na yapata mwaka sasa hivi ni ugonjwa HIV.
Ulikuwa na ugonjwa wa ukimwi.
Ndio. Nilipofika Ubungo Riverside nikapokelewa na nikapewa fomu ya kuonana na nabii kwa siku ile ile, na nikabahatika kuongea na nabii. Kwa hiyo nilipokuja kwako baba, cha kwanza kabisa sijakwambia kitu chochote, uniambia kwamba mimi damu yangu chafu.
Mara ya kwanza tunaonana.
Ndio baba.
Na kitu cha kwanza kabla hujaniambia kwamba damu yako chafu, nilikwambia kabla sijapokea fomu yako, si ndio?
Ndio, ndio baba.
Nilikwambia naona damu yako ni chafu.
Ndio baba.
Wewe ulinipa majibu gani?
Nilikwambia ndio, kwa sababu kitendo cha wewe kuniwahi kabla mimi sijaongea kilinikata maini.
Ehe.
Kwa hiyo nikashindwa hata jinsi gani naweza nikakueleza zaidi.
Ehe.
Ila baada ya kuniambia damu yako chafu, ukaniambia kesho yake nije Jumatatu.
Jumatatu. Nikakwambia kesho uje nifute ugonjwa wa ukimwi.
Ndio, ndio baba.
Ehe. Nikakupa damu ya Yesu Kristo, nikakupa unywe. Ulipokwenda kupima, tuambie nini kimetokea.
Nilipoenda kupima kipimo cha kwanza kilikuwa cha kidoleni.
Ehe.
Akaniambia baada ya muda fulani, akaniambia uko salama.
Akakwambia uko akiwa anamaanisha nini?
salama, Akiwa anamaanisha sina ugonjwa wa ukimwi.
Wakakupima kipimo cha kwanza wakasema huna nini?
Kipimo cha kwanza sina ukimwi.
Hauna ukimwi. Leo nafuta ukimwi wako katika jina la Yesu.
Nilikuwa na kaidi kitu ambacho daktari ananiambia.
Ehe.
Na kwa kuwa tulikuwa maabara na tuko wawili, tukawa tunaongea, namwambia nataka nifanye kipimo kikubwa kwa sababu hiki cha kidoleni mimi sikiamini sana.
Ehe. Eh.
Akachukua damu, mimi nimepima vipimo vyako bado vinaonyesha viko vizuri, hauna maambukizi.
Hauna? Amen. Kwa hiyo mara ya pili daktari akathibitisha kwamba hauna ukimwi. Ataenda kupiga vipimo vyote hawatakuta tatizo lako. Msikilizaji wangu, huyu ni mwanangu Adam Said ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa wa ukimwi kwa muda wa mwaka mmoja, mwanafunzi wa kitivo cha sheria pale chuo cha UDOM, na baada ya sasa kuja madhabahuni kwangu nilimwambia nimefuta na ugonjwa wa ukimwi haupo tena juu yake, kama hivi anavyoshuhudia katika jina la Yesu Kristo. Tuambie, siku ile kabla ya Jumatatu tulikuwa na ibada gani?
Meza ya Bwana.
Ulikunywa nini na ulikula nini?
Nilikula mwili wa Yesu na damu ya Yesu.
Eh? Kwa hiyo siku ile ilikuwa ni hiyo, anazungumzia hii meza ya Bwana ya juzi ya mwisho ambayo hatujanayo tena. Sema amina. Kwa hiyo alikula mwili wa Yesu. Piga kelele, sema mwili wa Kristo. Unaongea kwa sauti ndogo, sema mwili wa Kristo. Alafu piga kelele, sema damu ya Yesu. Kwa hiyo alikunywa damu ya Yesu, akala mwili wa Yesu, ugonjwa wa ukimwi ukawa tayari umeshaondoka. Am I talking to somebody? Kwa hiyo huyu hapa akafunguliwa kwenye ibada ya meza ya Bwana, ibada ya kunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu. Ibada ile nyingine iliyofuata kabla ya mwisho, huyu alikula mwili wa Kristo akaponywa ugonjwa wa ukimwi. Sema fire. Am I talking to somebody? Iliyofuata meza ya Bwana nyingine ya juzi, huyu akanywa damu ya Yesu na kula mwili wa Kristo, ugonjwa ukaondoka.